Kuja hapa kwenye jengo la skauti imechukua karibia mwaka, zaidi ya mwaka mmoja, lakini nafurahi kwamba leo nakuja kuna utulivu kwenye skauti. Tumepita kwenye misukosuko na mawimbi makubwa, majaribu, lakini hatimaye mmesimama imara na naona kama mawimbi yametulia sasa hivi. Hongereni sana. Nakupongeza sana ndugu yangu Mchata kwa kuchaguliwa tena kwa kura nyingi sana kuweza kuwa skauti mkuu na hivyo kuteuliwa na mlezi wetu rasmi na kuapishwa kushika nafasi hii, na akatufanyia favor sana kukuleta karibu na makao makuu hapa huko hapo Pwani. Kwa tunamshukuru sana mlezi wa scout ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la malezi ni swala ambalo linawahitaji wazazi sana na ni swala ambalo linahitaji walimu sana mashuleni. Na kazi ya kumlea mtoto na kulea vijana ni ya kila mtu. Lakini ili tuwape fursa watoto wetu wakue vizuri na malezi mazuri, lazima tuwape fursa ya self expression kwa kuwa kwenye clubs mbalimbali. Na katika hizo sidhani kama kuna kubwa kama scout. Kwa hiyo sisi tutajitahidi sana kuendeleza scout popote pale, lakini hasa mashuleni. Kwa sababu tunajua nyie mnapokaa kwenye scout mnapata fursa ya kubadilishana mawazo na kutumia kanuni za scout na kujifunza namna ya kuwa mtu bora zaidi. Hata tunapozungumza umuhimu wa elimu, tunazungumza mitaala, tunazungumza sera. Katika vitu vinavyosababisha shule zinakuwa mahali pazuri sana pa kulea watu ni clubs kama hizi, michezo, clubs za debate na kadhalika. Shule sio mahali pa kwenda darasani na kwenda nyumbani, kwenda darasani, kwenda nyumbani tu. Ni mahali pa kusocialize. Kwa hiyo tunataka tuone wakiwa shuleni wanacheza michezo, wanakuwa na vikundi vya kufanya debate, wanakuwa na club mbalimbali, na tunataka tuone club ya scout inabaki namba moja katika mashule. Kwa hiyo kila nikivalishwa skafu hii naona fahari kubwa sana, kwa sababu najua hii ni taasisi moja ambayo itatusaidia sana, hasa kwa dunia sasa hivi ya utandawazi na teknolojia, kuhakikisha kwamba tunaweka vijana wetu katika dira sahihi. Na wazazi wenyewe hawatatosha, watajitahidi, walimu hawatatosha, watajitahidi, lakini na nyie mkikaa kwenye klabu kama hivi, tukiunganisha na nguvu za wazazi na walimu na kadhalika, tuna matumaini makubwa sana kwamba hatuwezi kupoteza kizazi chetu katika haya mambo ya utandawazi na teknolojia. Kwa hiyo na tena penda kusema tena, na kama ambavyo tunajua mlezi wetu anataka na maelekezo ya waziri mkuu aliyatoa kwamba tutatumia sana scout kwa ajili ya kuendeleza malezi ya vijana wetu. Wow. Kwa hiyo mnitegemee sana na mnialike tu, na mimi kila mkinialika nitajitahidi kuja kwa sababu ni wajibu wangu. Basi nimalize tena kwa kuwatakia kila laheri kwenye safari yenu, mrudi mmenawiri zaidi, mmefurahi zaidi na kumbukumbu nzuri zaidi. Asanteni sana.
Maana ya jamboree na jinsi ambavyo tutashiriki. Jamboree ni tukio kubwa la kielimu linalofanyika katika mtindo wa kambi ya nje kwa maana ya outdoor, kwa kuwakutanisha vijana wa skauti wa ulimwengu kila baada ya miaka 4. Lengo la jamboree moja ni kupata fursa ya kujifunza tamaduni za mataifa mbalimbali; mbili, kujifunza maarifa ya kiuongozi; tatu, kujifunza elimu ya sayansi na teknolojia; nne, kupata marafiki wapya; tano, kujifunza utunzaji wa mazingira; sita, kujifunza utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia SDGs. Kwenye jamboree ya kwanza ya dunia ilifanyika Nchini Uingereza. Hii ndio ilikuwa jamboree ya kwanza kabisa ambayo aliandaa mwanzilishi wa chama cha skauti duniani Sir Robert Baden-Powell, na hii ilifanyika kati ya tarehe 30 Julai hadi tarehe 8 Agosti 1920, na kambi hii ya kwanza kabisa ilihudhuriwa na skauti wapatao 8,000. Jamboree ya pili ilifanyika nchini Denmark kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 17 Agosti 1924 na ilihudhuriwa na skauti wapatao 4549. Jamboree ya tatu ilifanyika tena nchini Uingereza. Ilifanyika tena nchini Uingereza mwaka 1929 na ilihudhuriwa na washiriki 40,000 kutoka nchi 35. Kwa hiyo baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, jamboree hii iliendelea kwa miaka mbalimbali. Kwa mfano mwaka wa 1957 jamboree ya tisa ilifanyika nchini tena Uingereza, ya 10 ilifanyika Philippines, ya 11 ilifanyika Greece, ya 12 ilifanyika USA, ya 13 ilifanyika Norway na ya 14 ilifanyika Canada. Kwa hiyo iliendelea na mfululizo huo mpaka tulipofikia sasa mwaka huu wa 2023, jamboree inafanyika nchini Korea. Na jamboree hii ya 25 ya dunia ina lengo la kuwawezesha skauti kupata uwezo wa kutambua ndoto zao, kupata marafiki wapya kutoka skauti wengine wenye tamaduni mbalimbali, kushiriki katika programu jumuishi na endelevu. Programu hizi zimepangwa kulingana na misingi mikuu ifuatayo. Kwanza, uskauti na maisha, Scouting for Life. Ya pili, unadhifu na sayansi, Smart and Scientific. Inayofuata ni usalama na ulinzi, Safe and Secure. Inayofuata ni program endelevu, Sustainability. Na ya mwisho ni ujasiri, mila na utamaduni, imefupishwa kwa vifupisho ACT, Adventure, Culture and Tradition. Na theme ya mwaka huu ya jamboree ya mwaka huu ni Draw Your Dream. Nataka wote tuseme hapa, vijana tu, draw your dream. Wote? Iko chini sana, mmelala, mmelala. Draw your dream. Draw your dream. Asante. Ndugu mgeni rasmi, naomba niishie hapo. Asante sana.
Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bodi ya Utalii Tanzania imeshiriki hafla hii fupi kwa ajili ya kuwaaga vijana wetu wanaoenda kushiriki Jamboree huko Korea, lakini pamoja na mambo mengi wanaoenda kufanya, tunaomba watumie fursa hii kutangaza vivutio vya Tanzania, na tumekuja na vipeperushi mbalimbali zikiwemo QR coded stuff ambayo moja inaongelea Royal Tour. Kwa hiyo mtu anahitaji kuscan, akiscan atapata filamu ya Royal Tour, lakini vile vile atapata country video utalii wa Tanzania, na tuna ramani ya Tanzania inayoonyesha vivutio vyote, lakini pia tuna website ya Bodi ya Utalii Tanzania na tuna social media zetu, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mtu anapokuja pale mnamwambia tu ascan. Hii tutawapatia, mtaenda nayo. Lakini pamoja na hiyo tumekuja na vipeperushi kadha wa kadha ambavyo mtatoa kama souvenir. Tuna key holders za kutosha, tuna peni za kutosha zimo humu, tuna mifuko Vyote hivi vinatangaza utalii wa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba tuna na peperushi, tunaomba mtavitumia hivi katika kutangaza utalii wetu. Asanteni na nawatakia safari njema.
Jina naitwa Ihwa Nawaz Ahmed, natokea shule ya Alpha Girls. Faida za Scout ni kwamba inatusaidia kulinda jamii, inatusaidia kutunza mazingira yetu, kutunza mazingira yetu, lakini pia mimi nitakapokwenda kule na wenzangu, yani scout wenzangu, tutawakilisha Tanzania vizuri na tutatengeneza marafiki kama kanuni ya jamboree inavyosema.
Naitwa Nicholas Nelson Mpota, nimetokea shule ya St. Francis Nsozi Junior Seminary ambayo ipo Morogoro. Faida za scout katika zinazosaidia mimi katika kielimu, kijamii. Kwanza, scout hutusaidia kukariri vitu kwa sababu tunafundishwa mafundo tofauti, filimbi tofauti, na pia itusaidia darasani wakati mwalimu akitufundisha, hata tukiwa kwenye mitihani inatia uwezo mkubwa wa kukumbuka na kufikiria. Na pia scout hutusaidia kwa kutufanya sisi tuwe wabunifu. Kwa kupitia njia nyingi za scout tunaweza tukabuni. Kwa mfano mmeenda kambi Bat Camp, natakiwa mtengeneze campsite. Mnaweza mkabuni, mkaenda mkatafuta kamba, mkatafuta magogo, mkaanza kutengeneza campsite yenu. Hata pia darasani kwenye wakati wa kuchora, mkipewa kazi inawasaidia kubuni vitu ambayo ni creativity. Na pia scout hutusaidia kuwa na maadili mema kwa sababu hutusaidia tuwe picha au kioo katika jamii ambayo hutusaidia kuwa sisi ndio tunatakiwa tuwe wenye nidhamu na kuwafundisha wengine jinsi ya kuishi na watu vizuri katika jamii. Na pia scout ni walinzi wa mali ya watu na watu